Amina. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya na nina furaha sana kwa wewe unaitazama video hii. Kwanza niseme Mungu akubariki, maana Mungu amekupa wakati mzuri wa kusikiliza video hii na kutazama pia. Video hii inalenga kwa ajili ya kuinua imani yako, kwa ajili ya kupandisha kwenye viwango vikubwa, maana ni jambo ambalo naenda kuzungumza na wewe, ni jambo ambalo Mungu ameniagiza nizungumze nawe mpendwa. Wakati ujumbe huu unanijia, ulianza kwa swali ndani ya moyo wangu, ndipo nilipopatia majibu nikasema, lazima ni share na watu wa Mungu ambao pia wamekutana na changamoto au maswali kama haya. Watu wengi duniani wamekuwa wakitumikia, kila mtu unayemuuliza anasema ninamtumikia Mungu, lakini swali kubwa linalokuja ni Mungu yupi ambaye unamtumikia? Which kind of God are you serving to? Who is this God? Ni Mungu yupi ambaye unamtumikia? Je, unamjua Mungu ambaye unamtumikia? Je, unamjua Mungu ambaye unasema kwamba nina Mungu? Je, unamjua huyo Mungu? Unamjua kwa namna gani? Unamjua kwa asilimia ngapi? Maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba nina Mungu, nina Mungu, nina Mungu, Mungu wangu. Wengine hata kwenye mambo ya maisha ya kawaida wamekuwa wakisema Mungu wangu, lakini swali ni je, unamjua? Unamjua Mungu ambaye unamzungumzia? Unamjua Mungu ambaye unamtumikia? Sikia nikwambie, wakati Biblia inazungumza kwa habari ya huyu Mungu ambaye wengi pia tunatamani tumuone kwenye maisha yetu, kitu ambacho kinachonifurahisha zaidi ni kwamba wote ambao wameonyeshwa kwenye Biblia, ambao leo hii tunasema Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hao watu kwanza walianza kwa kumjua Mungu wao, wakaonyesha kwa watu. Eliya aliposimama mbele ya miungu ya bahari, alimthibitisha Mungu anayemtumikia, alimthibitisha kwa wale watu kwa namna, kwa miujiza na kwa viwango vikubwa. Wakati Yoshua anasimama mbele ya Waisraeli, alipowaambia kwamba chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alitambua, alimjua Mungu ambaye anamtumikia. Je, wewe unamjua Mungu ambaye unamtumikia? Unamjua Mungu ambaye unasema kwamba huyu ni Mungu wangu? Sikia nikwambie, wakati Biblia inazungumza kwa habari ya kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 16, Musa yuko jangwani anatazama. Ukisoma huku nyuma, anatazama, anaona muujiza kwamba kijiti kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Musa anafanya mazungumzo na Mungu. Mungu anamwambia Musa, nimekuchagua ili uende ukawatoe wana Israeli kwenye utumwa. Sikia nikwambie, Musa alimuuliza Mungu swali moja, ninaenda kwa wana Israeli niwaambie, je, ni nani ambaye amenituma? Maana Wanaisraeli watataka kujua ni nani amenituma. Sikia nikwambie, kwa nini Musa aliuliza? Maana alijua wazi Wanaisraeli yuko Mungu ambaye wanamjua, yuko Mungu ambaye wanamjua, yuko Mungu ambaye wameambiwa na baba zao. Sasa je, yeye Musa atakapokwenda atawaambia ni Mungu gani? Lakini sikiliza, Mungu aliwaambia utakapokwenda waambie, mimi niko ambaye niko ndiye niliyekutuma, mimi niko ndiye niliyekutuma. Sikia nikwambie, kwa sababu kwa wana Israeli kwa habari ya niko ambaye niko haikuwa habari ngeni, maana walishaambiwa kwa habari ya niko, walishaambiwa kwa habari ya huyu Mungu ambaye anaitwa niko ambaye niko. Wanajua matendo yake kwamba anaweza kufanya mambo ya ajabu, anaweza kufanya vitu vya kushangaza, anaweza kuwatoa kwenye tabu walionayo. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine unaishi kwenye shaka, unaishi kwenye hofu, unaishi kwenye changamoto kwa sababu humjui Mungu ambaye unamtumikia, kwa sababu hujui, hujasimama kwenye kumtambua kwamba Mungu unayemtumikia ni mkubwa kuliko hata changamoto. Mungu unayemtumikia ni mkubwa kuliko hata jaribu, kwa sababu hujasimama na kutambua kwamba Mungu unayemtumikia anaweza kuponya hata huo ugonjwa wako. Wapendwa, wanaumwa, akishaumwa, ameumwa, amehangaika, ameteseka sehemu nyingi, ameanza kukata tamaa, anaanza kusema kwamba Mungu aponye. Sikia nikwambie, ukishamjua Mungu wako, ukishatambua nguvu za Mungu wako, huwezi ukapata shaka.
Maana unajua kwamba Mungu niliyekuwa naye, hata kama niumwe vipi, lazima nitaamka. Hata kama niteseke, watu waniseme vipi, lazima nitasimama tena. Unatakiwa usimame kwenye nafasi yako, kutambua aina ya Mungu unayemtumikia na kutambua habari zake na kurudi kwenye matendo ambayo huyo Mungu amekutendea. Piga mahesabu wakati una shida, wakati una njaa, wakati huna kitu cha kufanya, Mungu alikufanyia nini? Utakapotambua kwamba Mungu ndiye aliyekutendea hayo yote, Mungu ndiye aliyelipa school fees yako, kwamba Mungu ndiye aliyekupatia mtoto, Mungu ndiye aliyekupatia afya, Mungu ndiye aliyekuinua kwenye nafasi ulionayo. Hakika ukishajua hivyo, hakuna kitachokutesa. Utakuwa imara, utasimama kwa kiwango kikubwa. Hakuna jambo litakalokutesa, hakuna jambo litakalokusumbua, hakuna upepo ambao utakugarabisha, maana ndani ya moyo wako una ushuhuda, ukijua kwamba yuko Mungu ambaye ameniokoa. Kwa hata hili nililonalo limesimama kama mlima, lisimama kama mateso, ni lazima nitatoka, kwa sababu yuko Mungu ambaye anaweza kuniokoa, yuko Mungu ambaye anaweza kuniponya. Kitu ambacho nakushauri mpendwa, kaa na utafakari. Je, Mungu wako anafananaje? Je, Mungu wako una ushuhuda naye upi? Je, unamjua Mungu unayemtumikia? Ikiwa unamtambua Mungu unayemtumikia, hautaogopa. Kwenye kazi yako hautaogopa. Kwenye biashara yoyote utakaoanzisha hautaogopa, kwa sababu tayari ndani yako una ushuhuda kwamba yuko Mungu ambaye ameniinua nikiwa mgonjwa, Mungu ambaye ameniinua kwenye ile changamoto, Mungu ambaye amenitoa kwenye shida na ziki, Mungu ambaye amenifanya kuwa imara. Hivyo ndivyo unavyotakiwa ujue, unatakiwa utambue kwamba yuko Mungu. Unatakiwa imani yako ubadilishe, utambue Mungu ambaye unamwamini, sio unaendaenda tu mpendwa. Tambua Mungu, alafu mtambue na sifa alizokuwa nazo huyo Mungu wake. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mtambue Mungu wako. Amen.